Sasa baadaye watu wakakengeuka, wakaipenda dunia, maana ni siku za mwisho, na utabiri ulikuwepo, siku za mwisho watu watakengeuka, wataipenda dunia.
Ndio. Ndio, ndio. Dunia.
Kwa hiyo kidogo kidogo maisha yalivyokuwa mazuri, vita zikaisha, amani ikawepo, watu wakaona sasa ni mahali pa kujipamba.
Ndio. Mhm. Ni kweli kabisa.
Wazungu hao hawa wakageuka tena, wakaanza kutuletea injili, wakatuletea gitaa, wakatuletea hili, wakatuletea kile. Maisha yakabadilika, watu wakawa na amani, kukawa hakuna kazi ya kufanya, hakuna anayeuawa, Wakristo kuuawa kukaisha, amani ikawepo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa wakaleta injili ambayo ni modern, ambayo sasa mambo yakabadilishwa, kutoka tenzi za rohoni wakaika sesebene, watu wanaserebuka ndani ya kanisa toka asubuhi mpaka jioni, wanakata viuno kama kina Koffi Olomide, wanakata viuno kina Diamond, wanacheza michezo ya ajabu sana mpaka unashangaa.
Mhm. Ni kweli. Okay. Ni kweli wanaserebuka. Wengine wanakata viuno. Olomide.
Na sasa wachungaji tena hawakuweza kukemea kwa sababu Biblia inasema ukimwambia mtu kweli ujue atakuchukia.
Hamna.
Sasa na watu hawataki chuki.
Yeah. Sasa unahisi kwa nini wachungaji hawakemei?
Watu hawataki chuki. Hawakemei kwa sababu anaogopa wale watu, lakini pia watakosa sadaka.
Watakosa kuwapa pesa ili wajaze matumbo yao, watakosa sadaka.
Watakosa sadaka. Kwa misingi hiyo anaogopa kwamba nikimkemea huyu nitapata wapi, na huyu ndio anatoa zaka.
Ni kweli. Mhm. Ndio, ndio. Anatoa zaka, sehemu ya 10 anatoa.
Kwa hiyo wachungaji nao akajikuta una mke, mke naye amejipanga.
Mhm.
Sasa unaanzaje kukemea kama mchungaji?
Ni kweli kabisa.
Mke ndio anakupinga kuanzia kitandani.
Ni kweli.
Ana watoto wako wanakupinga. Mwisho usemi unakosa.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaweza kuwa unajua ukweli lakini ukaona sasa nifanyeje?
Mhm. Ndio, ndio.
Mungu mwenyewe anajua.
Ni kweli.
Hapo ndipo penye hukumu itakayokukuta wewe mchungaji. Watu wameacha misingi, wamekengeuka.
Wameacha kweli. Mhm.
Kwa hiyo unakuta leo mapambo, nywele bandia vimo ndani ya kanisa.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Kila kanisa wameleta vitu hivi, hakuna mtu akemea. Kama angepatikana mtu akemea, visingekuwepo.
Mhm. Ni kweli.
Lakini mtu akufagia kanisa na kukemea hayupo.
Mhm.
Utaona katika Yohana, Yesu alipoingia ndani ya hekalu alisafisha, akawatoa ni watu nje, akawa mkali sana.
Ndio, ndio.
Vitu vile vinatakiwa vitoke nje.
Ni kweli kabisa.
Ukipata mchungaji mzuri, vile vitu huwezi kuviona kwenye madhabahu.
Ni kweli.
Kuanzia mama mchungaji au askofu huwezi kuviona kabisa. Lakini ukikuta wachungaji hawapo, vile vitu vitakuja mpaka madhabahuni. Mawigi mama askofu, mawigi mama mchungaji. Mchungaji hawezi kusema tena. Mambo ndio kanisa limeshaharibika hivyo forever, yani hamna tena namna yote ya kuligeuza.
Ni kweli kabisa.
Ukigeuza, ukihubiri kweli kama hii, badala ya kuona ni ukweli, wanakuchukia.
Ndio, ndio.
Mungu anapotoa mayai kwa mwanaume na mwanamke, anaachilia yote mamilioni ya mbegu.
Mhm. Mhm. Amina.
Sasa wewe ni jukumu lako kuangalia maisha yako. Unachukua andiko la Mwanzo unaenda kwenye Wakolosai, asiyetunza kwako amekuwa mbaya kuliko asiyeamini.
Asiamini.
Mungu anachotaka utumie akili. Kitabu cha Wapetro wa pili 1 mstari wa 10 anazungumza tieni maarifa, tieni wema, we na kiasi.
Akili. Ya. Ni kweli. Ya.
Anazungumza habari ya kiasi na vitu vingine pale.
Mhm. Mhm.
Sasa ni jukumu lako sasa wewe kuamua, usipangiwe na mtu.
Uh-huh. Uh-huh.
Kama unajiweza, una chakula, una kama nyinyi mnaoishi Amerika, nyinyi mnazaa mpaka mayai ya maisha.
Mhm. Ya.
Kwa sababu huku Amerika chakula kipo.
Ni kweli, kipo ya.
Mtu kizaa mtoto ni dili.
Ni kweli ya.
Ukienda kwenye tax return ukiwa na watoto wengi unafaidika.
Ni kweli.
Ukizaa huko kuna sehemu nyingine, ukienda kwenye nchi za Ulaya mwingine ukipata mtoto unapewa na tuzo na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kunakuwa unakuwa motivate kuzaa zaidi kuliko vitu vingine, sababu chakula kiko, elimu ipo, kila kitu kiko.
Ni kweli, ni kweli. Mhm. Ni kweli.
Kwa nini usizae?
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
Lakini sasa sisi wenzetu tulioko Afrika, maisha sio kama huku.
Mm. Asante sana.
Kule maisha magumu, una kiwanja, una chumba, una chumba kimoja, una watoto 10, una walazaji.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Unawazaje?
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Bila shaka ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba ujambo weli wa afya. Na kushukuru sana wewe uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, wewe uliye Marekani na kote kote. Na leo naamini kwamba tunaendelea kabisa kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema na tupo kwenye mazingira ya Upendo TV. Imempendeza Mungu leo tumeweza kutembelewa na mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana na si mwingine bila shaka utakwenda kabisa kumsikiliza, maana sitakuongelea mimi bana, lakini utamsikiliza aweze kujiongelea mwenyewe, maana ni mtu mkubwa sana. Siwezi kumtambulisha, jitambulishe mwenyewe. Basi twende moja kwa moja, na bila shaka hii ni Upendo TV. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio. Bila shaka twende moja kwa tuweze kumuuliza mtumishi wa Mungu ambaye ni mgeni wetu. Habari yako mtumishi wa Mungu?
Na namshukuru Mungu niko salama kabisa.
Unaendeleaje baba?
Na mbariki Bwana kwa kunipa neema kuweko hapa Ohio.
Amina.
Okay, bila shaka tukufahamu kwanza kwa majina, maana wengi wanatamani wakujue kwamba wewe ni nani na umetokea wapi. Je, ukipewa nafasi ya kutambulisha, upo tayari kutambulisha mtumishi wa Mungu?
Naam. Kwa jina langu naitwa Robert Raphael, ndio askofu wa kanisa la Kanani Bible Church kimataifa. Tuko Ohio, tuko Akron sasa kwenye studio ya Upendo, na Mungu ametupa neema kuweko hapa kama familia, lakini pia tuko kwa ajili ya kazi moja, kulihubiri neno la Kristo.
Asante sana. Bila shaka mfuatiliaji mtazamaji wa Upendo TV, naamini kwamba kama nilivyokujuza kwamba tuna mgeni na umemsikiliza kabisa mwenyewe kwamba anaitwa Bishop Robert Raphael kutoka East Africa, Dar es Salaam, Tanzania, na ndio mgeni wetu wa siku ya leo katika studio za Upendo TV. Ametutembelea leo, basi tuna machache ya kuweza kuongea naye. Naamini kwamba wewe unayetufuatilia ikaa hapo hapo ili kabisa uweze kujua yale usiyoyajua. Bila shaka Robert yuko hapa. Ifahamike ya kwamba pia ana TV inaitwa Robert TV. Bila shaka unaweza pia ukafuatilia Robert TV ili uweze kupata habari za Injili, habari za kuweza kabisa kukufaidisha kiroho na kimwili. Lakini pia hii ni Upendo TV, ametutembelea leo tuweze kabisa kupiga mastori na yeye. Mtumishi wa Mungu, hongera sana.
Ndio.
Tumeona umekuja Marekani leo.
Yes.
Imekuwaje kufika Marekani? Hebu tuambie safari yako ilikuwaje mpaka kufika Marekani? Karibu.
Actually namshukuru Mungu. Kanisa kama askofu wa kanisa la Kanani nafanya kazi ya kuokoa roho moja.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Natafuta roho moja, nazunguka ulimwenguni, na nimekuja Amerika, nimeanza na Dayton, hiyo ni Ohio, niko Dayton City, na nimeenda Cleveland, na natembea hivyo, muda si mrefu nitakuwa Buffalo, New York, baadaye nitakuwa Indianapolis, baadaye nitakwenda Albany, hiyo New York pia.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. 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 Ni kweli.
Baada ya Albany trip, after Albany trip nitakuwa Canada, Ontario, Amit kule mji ule ndio nitakaokuwa.
Ndio. Ndio. Okay.
Baada ya hapo, mtumishi wa Mungu ama mtangazaji, nitakuwa najielekeza Tanzania, lakini sitakaa, nitaenda Mozambiki.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Tuna mkutano kule Mozambiki. Baadaye nitafunga mwaka kwa kuwa na kongamano kubwa kule Karagwe, headquarter la kimataifa.
Ndio. Okay.
Naam.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Lakini leo tupo katika studio za Upendo TV hapa Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron.
Ndio.
Bila shaka mtumishi wa Mungu, kwanza hongera sana kwa sababu ratiba yako mbona ni nyingi sana. Naona unafika mbali baba.
Ndio.
Bila shaka unajisikiaje kwanza kuona ratiba imekaa katika hali ya sitofahamu, maana ratiba ni kama imekuwa na mwenendo mkubwa sana.
Tight.
Hivi unajisikiaje kwanza wewe kwa majukumu yote hayo hapo?
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kumtumikia nikingali kijana kabla sijachoka.
Ndio. Ni kweli. Ndio, ndio.
Kwa hiyo Biblia inatuambia katika Yohana, vijana wana nguvu, ukishazeeka nguvu inakuwa unayokuzunguka.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Maana tunazunguka sasa ulimwenguni, tunakuwa Australia, Brisbane, tunakuwa Australia, Melbourne, sehemu mbalimbali, Sydney, tunakwenda Uingereza, tumeingia Amerika, tunaenda Msumbiji, tunaenda Afrika, tunaingia Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, Zambia, Malawi, kote huko tuna matawi, tunaendelea kumhubiri Yesu aliyesulubiwa.
Ndio. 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 Ni kweli.
Hatujihubiri wenyewe, tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Ni kweli. Amina, amina.
Naam, naam.
Asante sana. Bila shaka huyu wapo ni Robert Raphael, ambapo ni mtumishi wa Mungu, ni bishop, ni mtu mkubwa bana. Kwa hiyo anakwenda kabisa kuongea kwamba anatangaza habari za Mungu, ndio maana anatembea sehemu mbalimbali ili kwamba watu wapate kuokoka na wapate kumjua Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bila shaka wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, tupo katika Upendo TV na tupo kabisa live. Wewe uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, ikumbuke ya kwamba tupo kabisa na mtumishi wa Mungu Bishop Robert. Na mtumishi wa Mungu, umetuambia kwamba kabisa ratiba yako ni kubwa kwa sababu unatangaza Injili na safari yako ilianza ukiwa katika umri mdogo, Mungu alikuchagua ili kwamba uweze kabisa kutangaza Injili, au sio mchungaji?
Yeah.
Okay, lakini pia tumeona kwamba ujio wako kama sio wa kawaida hivi, maana shangwe vigeregere vilisikika. Hivi tumeona jana juzi juzi hapo ulikuwa Dayton, walikupokea kwa shangwe, lakini pia ukafika pia Cleveland Ohio kwenye kanisa la Agano pale, walikupokea kwa shangwe sana. Tumeona vijimaua maua hivi.
Sasa.
Wewe kama mtumishi wa Mungu, kwa upokeaji kama na ule, unajisikia namna gani? Kwa sababu labda kuna yale ambayo unaweza kaongea na kuweza kujuza jamii kwamba upokeaji wangu ulikuwa 1 2 3. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu.
Naam, kwa kwanza kabisa nimshukuru Yesu kwa kunipa neema, kunipa watu wenye upendo kama Dayton.
Ndio. Amina. Ndio.
Tumeona amepokea kwa Viber ama kwa shangwe.
Ndio.
Vile vile utaona tumeenda Cleveland, ikawa ndio kabisa wakaonyesha upendo kwa nguvu zao zote.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa bashasha, ukimwona Mustafa, ukimwona Mchungaji Parabumba kwa unyenyekevu kabisa, Mama Parabumba kwa unyenyekevu kabisa, wazee wa kanisa, Mzee Mberechi, I could be wrong, itakuwa Mberechi.
Ndio, ndio. Amina. Amina.
Mungu akubariki sana kokote uliko. Naona kwa kweli imenipa moyo, imenipa deni ya kwamba niendelee kumhubiri Yesu.
Ni kweli. Amina.
Kukumbuka
Mhm.
mbali na maombezi, mbali na kupona magonjwa, lakini tunahubiri habari ya ufalme wa Mungu kwamba umekaribia.
Ndio. Ndio. Amina. Ni kweli.
Hivi tunavyoenda, kuna watu wanafikiri ni maombezi pase, lakini mimi naenda na vitu viwili.
Ni kweli.
Biblia inasema katika Yohana, Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Kristo.
Amina. Ni kweli.
Kwa hiyo neema na kweli, maana neema ni ya maombezi, unaweza kupona kwa jina la Yesu bila maji wala mafuta, lakini kuna kweli mule ndani.
Amina, amina. Ni kweli.
Sasa kuna watu wanashindwa kutofautisha vitu viwili. Wao usiwe tu mtu wa maombezi pase, muda wote unaweka mikono juu ya wagonjwa. Hizo sio huduma ambazo Mungu anazitaka.
Ni kweli. Amina, amina.
Anataka itumike kuombea watu, lakini kubwa kutangaza ufalme wa Mungu kwamba umekaribia. Kwa nini?
Asante sana.
Kwa sababu mengine yote yanapita.
Ndio.
Aliyoko Amerika atayaacha, Australia ataacha, kila kitu ataacha.
Yanapita ya.
Kadri unavyoenda hivi umri wako unaenda.
Ni kweli.
Biblia inatuambia tujifunze kuhesabu siku zetu za kufa.
Amina. Amina.
Kila siku nenda kaangalie kwenye kioo, unajua hapa sasa ninasafiri, ninaenda. Basi ufanye maandalizi na namna ya kujiweka sawa ili ujue unaondoka. Mtu anayeondoka safari anaacha maandalizi, anafanya maandalizi.
Ni kweli.
Sasa leo mpaka mtu mvi zinamtoka, ana maandalizi ya kwenda mbinguni kabisa. Yuko tu anakula pizza, anakula bata.
Anakula bata. Okay, asante sana, nikushukuru sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia tukiwa kabisa mbashara live kupitia Upendo TV, na tupo na mtumishi wa Mungu ambapo ni Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, East Africa, Tanzania. Na ametembelea leo katika studio za Upendo TV ili tuweze kabisa kuongea kulingana na ujio wake umekaaje. Amekwenda kutuambia hapo namna gani walivyokwenda kumpokea, lakini pia tutawaambia kwamba tusiwe tunakula bata, tujifunze kwamba safari yetu ya mwisho ni kwenda wapi? Juu mbinguni. Kwa hiyo tuache kutenda dhambi ili tuweze kumfuata Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo wewe ambaye ni mzee, jumbe huu, wewe ambaye ni mtoto kijana, mtumishi wa Mungu anatuambia kwamba tuangalie pia mwisho wetu ni wapi. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe mzuri sana.
Naam.
Lakini pia katika mahubiri ambayo nawe kuwa ukihubiri, wengi wanajiuliza kwa sababu leo utakwenda kutuweka wazi. Imekaje mtumishi wa Mungu anaongelea kwamba tusikubali mafuta, tusikubali maji, bali tukubali tu neno la Mungu. Na tunakwenda kuona kwamba mtumishi Yesu Kristo ambapo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, pia na yeye alipakwa mafuta. Walikwenda kumbariki. Hivi imekaje? Kwa nini wewe unaongelea kwamba watu wasikubali maji wala mafuta na wewe ni mtumishi wa Mungu? Je, au ya juu yayo? Karibu baba.
Ndio, asante mtangazaji wa TV, Upendo TV.
Ndio. TV, yes.
Hii ni Amerika na tuko Ohio, Akron City.
Akron, yes.
Ndio. Sasa hebu nipe muda kidogo nitoe ufafanuzi hapa.
Fafanua hapo karibu. Karibu baba, karibu.
Ndio. Sasa tunapozungumza hatuzungumzii dhana, tunazungumzia fakti.
Karibu mtumishi. Upo huru, upo huru baba. Ndio, ndio.
Ukienda kwenye maandiko hakuna mahali inapoandikwa Yesu alipakwa mafuta.
Yeah. Ni kweli.
Tunamuona katika Mathayo 4 alipoenda kubatizwa na Yohana.
Ndio.
Baada ya ubatizo Mungu ndiye aliyemthibitisha kwamba dhana ya mafuta ilikuwa ni kumthibitisha mtu wa agano la kale, kumfanya kuwa mfalme, kumfanya kuwa nabii, something like that.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Lakini sasa Yesu, sauti ilitoka mbinguni ikasema, yule mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndio. Mhm.
Finally.
Amina.
Manake alichosema vile, kama kuna nabii huko nyuma, yani Yohana, sijui nabii Ibrahim, sijui nabii Daudi, sijui nabii ni Musa, anasema msikilizeni yeye. Maana sauti ilitoka kwa Mungu kuthibitisha mtu akusikilizwa sasa sio Musa tena, sio Daudi tena, msikilizeni yeye.
Ni kweli. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa wote wa Pentecoste inabidi tujifunze kutoka kwa Yesu kusogea mbele.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo Yesu yeye katika huduma yake alipokuwa duniani, inabidi uangalie kama ni mwanafunzi wa Biblia, angalie nyendo za babu zetu, walipita wapi, wamefanyaje.
Ndio, ndio. Ndio. Mhm.
Yesu alipokuwa duniani alihubiri Injili, akawaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia.
Ni kweli. Ndio. Mhm. Ni kweli.
Akawa anamtukuza Mungu sana zaidi, anamueleza habari za Mungu, habari za mbinguni, lakini pia akawa na huduma ya kuombea wagonjwa.
Tubuni. Amina. Mhm. Ni kweli.
Je, aliwapaka mafuta?
Amna.
Aliwauzia maji?
Amna.
Aliwauzia ni chumvi?
Amna.
Alitaka pesa?
Amna.
Kwa hiyo sasa yeyote mwenye huduma ya Yesu, hivyo vitu havitakiwi kwake kabisa.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Ukiona mtu anakuja anataka pesa, anataka maji, anatumia chumvi kwenye kanisa, hayo sio makanisa ya Mungu.
Ni kweli.
Hayo ni manabii wa uongo wanaotupotosha kwa sababu hatujui kweli, hatujui maandiko. Ndio maana Biblia inasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Ni kweli.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo leo Wakristo wa leo hawakai chini kujifunza neno la Mungu, hawaangalii mapito.
Ni kweli. Ni kweli.
Wao wanacho, akiwa na shida tu yoyote anayemwomba, hata akiambiwa ale kinyesi anakula, kwa sababu ameshindwa kuijua kweli.
Ni kweli.
Lakini Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru.
Itaweka huru. Amina. Asante sana, bila shaka tupo kabisa mbashara live kupitia Upendo TV na tupo na mtumishi wa Mungu ambapo ni Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, East Africa, Tanzania. Tunakwenda kabisa kupiga mastori katika studio za Upendo TV tukiwa naye live siku ya leo, na amekwenda kutuambia mengi. Bila shaka wewe ambaye unayekubali maji na mafuta, ujumbe amekuambia mtumishi wa Mungu ya kwamba usikubali hayo, maana hao wanaokupa mafuta na maji wanakupotosha, na ametuambia kwamba mtaitambua kweli na kweli itakwenda kuwaweka kuwa huru. Huyo ni ujumbe kutoka kwake mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael. Asante sana baba. Okay, lakini pia tuongelee kulingana pia na habari za nywele, usukaji wa nywele, maana pia unaongelea sana hapo. Hivi kujipamba kwa mwanamke au kwa mwanaume ni vibaya mtu kujipamba? Maana mtu anataka awe mzuri, apendeze. Unaenda kwa sababu unajua ukifika sehemu mbaya afu unakuwa unanukia harufu mbaya, sio vizuri kwa sababu unanukia vibaya, watu watakukimbia na watakukataa. Sasa wewe umeumbwa na mfano wa Mungu. Je, kwa nini unawakataa watu wasijipambe au watu wasijipaki marashi? Sasa unataka watu wakataliwe, watu wasipate wachumba? Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Anayesema nao ni Bishop Robert.
Ndio.
Na hii ni America, tuko Akron City, Ohio.
Ndio. Ndio, ndio.
Haleluya.
Amina.
Haya, sawa. Sasa kwako unanitazama, hebu nifafanue kidogo hapa tena.
Ndio. Fafanua hapo baba, karibu.
Ni kwamba Biblia ukishaokoka ukatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, inabidi ujifunze taratibu wa mbinguni.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Kama mtu unavyotoka Afrika ukaja hapa Amerika, unatakiwa ujifunze mila na desturi za hapa.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ile ya kwenu unaiacha huko. Utatakiwa ufate namna ya kuendesha gari hapa Amerika, namna ya kufanya kazi, namna ya kuishi, namna ya kukaa na mke, namna ya kukaa na mtoto, namna ya kukaa na mfugo, namna nyingi ambazo zinakuwezesha.
Ni kweli. Ni kweli. Mhm. Ni kweli. Ndio, ndio. Ndio.
Zile taratibu za kupiga wanawake Afrika hapa hazipo.
Ni kweli. Hazipo kabisa, ni kweli.
Hapa mwanaume, hapa mtu wa kwanza ni mtoto,
Ni mwanaume, ni mwanamke, mtoto, ya mtoto ya mwanamke ya.
mtu wa pili mwanamke, alafu mnyama, alafu mwanaume ni wa mwisho. Kwa hiyo sasa ukifika hapo ukaleta ubabe utaishia jela.
Umeajuaje hiyo mchungaji?
Sinatembea kwenye state zote. Nimeshapita kila mahali na ninajua vizuri, ninajua yote.
Ni kweli, unaambiwa yote, ni kweli. Unajua yote ya.
Kwa misingi hiyo sasa, kama unafuata taratibu za hapa na unazikubali, basi unatakiwa pia ujue wewe kama raia wa mbinguni ufuate, uishi dunia hii, lakini ufuate taratibu za kwenu.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm. Ni kweli.
Amina.
Amina.
Biblia inazungumza katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6 kwamba mwanamke kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kwa kuvalia mavazi na kusuka nywele, bali uwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo ya nje, kama vile Sara ambaye alimuita Ibrahimu bwana.
Ndio. Mhm. Ndio, ndio. Ya nje ya. Ni kweli. Ndio.
Nanyi kama watoto wake fanyeni hivyo. Hilo ni andiko, na utaona maandiko mengi kama hayo yamo ndani ya Biblia.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa tukitokea hapo tunaona ukitaka kujua kitu rudi kwenye mwanzo.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio, ndio.
Yesu anaitwa jiwe kuu la pembeni.
Amina.
Wakati wa nyuma, wakati watu wakijenga walikuwa wanatumia jiwe kubwa moja kupata structure ya mchoro wao.
Mhm. Ni kweli. Mhm.
Lakini pia ukiwa unasoma ramani, ukipotea katika ramani unarudi mwanzo, ndio unaanza tena kusoma ramani yako.
Mhm. Ni kweli kabisa. Mhm.
Kwa hiyo sasa na mbinguni Biblia inatuambia wazi tuangalie ramani, wazee wetu walikuwaje, walioleta injili Tanzania duniani.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni kweli.
Hawa wazungu hawa Unaowaona hapa. Zamani walikuwa wanavaa wakati wa vita mwaka 49 40, I mean mwaka 39 40, walikuwa wana, kwa sababu dunia ilikuwa na vita, hali ni ngumu sana, kila mtu alikuwa anaogopa, anajua anakufa kesho.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Hawakuwa na mavazi, walikuwa wanavaa magauni, wanafunga vitambaa, wana adabu, wametuletea injili, hawakuwa uchi, walikuwa vizuri kabisa.
Ni kweli. Ndio, ndio. Ni kweli.
Baada ya pale hivi kuja makanisa ya kiroho, amini yakianza ya kimwili ya Catholic, yalikuwa yana hayachezi kabisa.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Ukiwa mfumo wa Catholic ulikuwa sio kucheza, ni kuhubiri.
Mhm.
Lilipo kongoroka ama likaisha, akatoka Martin Luther akaanzisha Lutheran.
Mhm. Ndio, ndio.
Ukitazama mfumo wao nao ulikuwa ule ule wakiiga kule, hawachezi, wanaimba nyimbo za tenzi za rohoni.
Ndio, ndio. Mhm.
Wakatoka wakaja Assemblies ama Pentecost, wakatuletea injili.
Ndio, ndio.
Walikuwa Pentecost, mtu yote anayetazama hapa kama sio muongo awe mkweli, injili ya Afrika tangu mnatoka huko kwenye makambi ilikuwa ni injili ya kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Watu walikuwa wajipambi ateolo, aweki chochote.
Okay.
Subiri nimalizie.
Ni kweli. Malizia, malizia, malizia.
Walikuwa waweki chochote kabisa kabisa, walikuwa wako kwenye natural.
Mhm. Ndio.
Ndio injili ilikotoka kwa kina Petro, kwa kina mitume, ndio ilikuja inatoa inatoa. Kila ukichuja Mungu anawaacha, anatafuta kitu kingine tena.
Ndio. Ni kweli.
Maana Mungu hawezi kumgeuza mtu ambaye alishaharibika. Biblia inasema chumvi ikishaharibika utaitia nini mpaka ikolee?
Ni kweli.
Ikishaharibika unaachana nayo.
Ndio, ndio.
Lakini pia misingi ikishaharibika hakuna unachoweza kufanya. Msingi ukishaharibika chini, nyumba iwezi ikasimama.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa baadaye watu wakakengeuka, wakaipenda dunia, maana ni siku za mwisho.
Ndio. Ndio, ndio.
Na utabiri ulikuwepo, siku za mwisho watu watakengeuka, wataipenda dunia.
Dunia.
Kwa hiyo kidogo kidogo maisha yalivyokuwa mazuri, vita zikaisha, amani ikawepo, watu wakaona sasa ni mahali pa kujipamba.
Ndio. Mhm. Ni kweli kabisa.
Wazungu hawa hawa wakageuka tena, wakaanza kutuletea injili, wakatuletea gitaa, wakatuletea hili, wakatuletea kile. Maisha yakabadilika, watu wakawa na amani, kukawa hakuna kazi ya kufanya, hakuna anayeuawa, Wakristo kuuawa kukaisha, amani ikawepo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa wakaleta injili ambayo ni modern, ambayo sasa mambo yakabadilishwa, kutoka tenzi za rohoni wakaita sesebene.
Mhm. Ni kweli. Okay.
Watu wanaserebuka ndani ya kanisa toka asubuhi mpaka jioni, wanakata viuno kama kina Koffi Olomide, Wanakata viuno akina Diamond, wanacheza michezo ya ajabu sana mpaka unashangaa.
Ni kweli wanaserebuka. Wengine wanakata viuno. Olomide.
Na sasa wachungaji tena hawakuweza kukemea kwa sababu Biblia inasema ukimwambia mtu kweli ujue atakuchukia.
Hamna.
Sasa na watu hawataki chuki.
Yeah. Sasa unahisi kwa nini wachungaji hawakemei?
Watu hawataki chuki. Hawakemei kwa sababu anaogopa wale watu, lakini pia watakosa sadaka.
Watakosa kuwapa pesa ili wajaze matumbo yao, watakosa sadaka.
Watakosa sadaka. Kwa misingi hiyo anaogopa kwamba nikimkemea huyu nitapata wapi, na huyu ndio anatoa zaka.
Ni kweli. Mhm. Ndio, ndio. Anatoa zaka, sehemu ya 10 anatoa.
Kwa hiyo wachungaji nao akajikuta una mke, mke naye amejipamba.
Mhm.
Sasa unaanzaje kukemea ni kama mchungaji?
Ni kweli kabisa.
Mke ndio anakupinga kuanzia kitandani.
Ni kweli.
Watoto wako wanakupinga. Mwisho usemi unakosa.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaweza kuona unajua ukweli lakini ukaona sasa nifanyeje?
Mhm. Ndio, ndio.
Mungu mwenyewe anajua.
Ni kweli.
Hapo ndipo penye hukumu itakayokukuta wewe mchungaji. Niache nimalizie baba.
Asante kabisa. Malizia baba, malizia baba.
Sasa leo hii watu wameacha misingi, wamekengeuka.
Mhm. Wameacha kweli. Mhm.
Kwa hiyo unakuta leo mapambo, nywele bandia vimo ndani ya kanisa.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Kila kanisa wameleta vitu hivi, hakuna mtu akemea. Kama angepatikana mtu akemea visingekuwepo.
Mhm. Ni kweli.
Lakini mtu akufagia kanisa na kukemea hayupo.
Mhm.
Utaona katika Yohana, Yesu alipoingia ndani ya hekalu alisafisha, akawatoa ni watu nje, akawa mkali sana.
Ndio, ndio.
Vitu vile vinatakiwa vitoke nje.
Ni kweli kabisa.
Ukipata mchungaji mzuri, vile vitu huwezi kuviona kwenye madhabahu.
Ni kweli.
Kuanzia mama mchungaji au askofu huwezi kuviona kabisa. Lakini ukikuta wachungaji hawapo, vile vitu vitakuja mpaka madhabahuni.
Mhm.
Mawigi mama askofu, mawigi mama mchungaji. Mchungaji hawezi kusema tena.
Mhm.
Mambo ndio kanisa limeshaharibika hivyo forever, yani hamna tena namna yote ya kuligeuza.
Ni kweli kabisa.
Ukigeuza, ukihubiri kweli kama hii, badala ya kuona ni ukweli, wanakuchukia.
Ndio, ndio. Anakuchukia.
Hawezi tena kusema anakuja huyu.
Na unakosa pia sadaka.
Unakosa na sadaka kumbe kuhubiri ukweli huu, kwa sababu hii injili tunayofundisha inabidi uamue, kwa sababu hii ni injili ya kuchukiwa.
Ni kweli baba. Uamue, ujitoe mwanga.
Ujitoe mwanga, Ni injili ya kuchukiwa, sio injili ya kupendwa.
Ni kweli ya. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo sasa nimalize tena hapa.
Malizia baba.
Kwa hiyo kwa misingi hiyo watu wameacha misingi, turudi kwenye msingi wa Biblia.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Leo kuna watu wanajaribu kusema mafundisho ni ya Wakorinto, ni watu wa Agano la Kale, ni watu wa huko.
Ndio, ndio. Mhm. Mhm.
Sio kweli.
Ni kweli.
Biblia inasema ukitazama Waisraeli, Wayahudi, maana wokovu unatoka kwa Wayahudi.
Mhm.
Ukitazama Waislamu Mashariki ya Kati, ndivyo alivyovaa na kujifunika vitambaa kichwani.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Lakini sijamaliza kidogo.
Ni kweli.
Sasa leo kwa sababu watu wameacha misingi, Mambo yameharibika.
Ndio. Mhm. Ni kweli kabisa.
Na tunapopita sasa, bwana mtangazaji, tunapita kuwaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia, warudi kwenye zama za zamani ili wasipate hukumu, kwa sababu kila andiko unaloliona ndio hukumu yetu.
Ndio, ndio. Mhm. Ni kweli kabisa. Mhm. Ndio, ndio.
Mungu anataka tujifunze sheria, tukae chini tusome neno la Mungu.
Ni kweli kabisa.
Sasa leo sebene zimeingia kanisani, wanatoa muda mrefu sana kwenye kwaya kuliko kutoa muda mrefu kwenye neno.
Mhm. Mhm. Kweli, kweli kabisa.
Lakini ukitazama Biblia, Yesu alihubiri siku tatu, watu hawajala, hakuna sebene, ni neno moja hadi jingine.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
Petro mtume, Paulo mtume alihubiri masaa 24.
Ndio, ndio.
Eutiko akaanguka chini akafa, akafufuliwa, akaambiwa nenda ghorofani ulisikie neno la Mungu.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Na sasa watumishi wa leo hawatoi muda kwenye neno kabisa.
Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta wanatoa kipaumbele kwenye kwaya, watu wakiruka pale sebene ile wamechoka.
Ndio, ndio.
Wakishachoka ndio anaitwa mhubiri. Hao watu hawezi kusikia tena.
Mhm.
Kwa hiyo wanakuwa wamechoka, mwili wote umeshauchemsha.
Ni kweli kabisa.
Inatakiwa kila mchungaji atoe nafasi kwanza mhubiri yapite, alafu kama kuna kuserebuka iwe mwishoni, ili mtu achague kama anabaki kwa ajili ya kucheza au anaondoka nyumbani kwake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
Lakini sasa ukiweka mhubiri mpaka dakika ya mwisho, mhubiri anakuja kuhubiri mwishoni, hilo pia ni tatizo ndani ya wachungaji.
Ndani ya wachungaji.
Lakini Mungu akitusaidia taratibu, maana tunapohubiri hatukulazimishi.
Mhm. Ni kweli.
Unaweza kuendelea na taratibu zako kabisa, lakini ukweli umeusikia.
Mhm. Ni kweli.
Tunapohubiri ni hukumu. Siku ya mwisho Mungu anatunza record, maana siku ya mwisho kuhukumiwa ni record.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Ukienda mahakamani huwezi kuhukumiwa bila ushahidi.
Mhm. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Mungu anapotutuma anataka kukusanya ushahidi, maana watu watalia, watu watahangaika, watu watasema, watajitetea sana, lakini ushahidi umeshakusanywa, utaambiwa uliambiwa ukakataa.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ulikataa kweli.
Na sisi hatulazimishi watu, tunawafundisha hivyo.
Ni kweli ya. Amina.
Asante.
Asante sana baba mchungaji. Huyu ni Bishop Robert Raphael kutoka Tanzania, Dar es Salaam, lakini leo yuko katika studio za Upendo TV hapa Akron, Ohio, Marekani. Bila shaka anatembelea kabisa ziara yake hapa Marekani, atafika sehemu mbalimbali na itakuja baadaye atatuambiaje, na tupo kabisa hapo hapo. Wewe unayetufuatilia, bila shaka naamini kwamba hujachelewa kuwa nasi, na hii ni Upendo TV. Kumbuka ya kwamba pia ana TV inaitwa Robert TV hapo Tanzania, Dar es Salaam, katika kanisa la Canaan Bible Church. Na amekwenda kabisa kutuambia mengi mchungaji, kulingana na wale wanaojipamba. Wewe mwanamke unayejipamba, sikiliza ujumbe huu. Bila shaka usikubali watu wakupotoshe bana. Kwa hiyo kifupi, hutaki mwanamke ajipambe kabisa.
Ya mwanamke asijipambe.
Asijipambe. Sasa atapendezaje sasa? Umpe basi njia ili kwamba aweze kupendeza basi.
Aha. Sawa. Ngoja.
Kwa sababu ili aweze kumvutia hata mwanaume.
Ndiyo.
Karibu.
Asante sana.
Yeah. Mhm.
Kimsingi sijazuia perfume kwamba mtu asipige perfume, hapana.
Ndio, ndio. Okay, okay. Mtu asipige bana.
Ziko
Mchungaji anasema kwamba hajazoea usipige perfume. Kwa hiyo usikose kunukia kwamba mchungaji alikataa kujipamba, hata anasema kwamba perfume jipige, lakini tu yale makolokolo yale ya nywele yale usiatie. Nywele bandia.
perfume ziko za aina nyingi.
Ndio, ndio.
Kila kitu inabidi iwe na kiasi.
Na kiasi ya.
Tunaona ni Yesu alipuliziwa perfume na mambo mengi, kwa hiyo ikaonekana hata gold hakuna shida.
Mhm. Ni kweli ya.
Zilifanya kazi. Maana sasa usijipambe. Biblia inasema usijipambe.
Usijipambe ya.
Hakuna mahali ulipoandika perfume, hivi itakuwa ni vitu vya ziada.
Ya.
Lakini maana Biblia inasema binti Sayuni anapaswa kupendeza.
Mhm.
Lakini kupendeza kupi?
Ni kweli.
Tunamtumikia nani?
Mhm.
Tukienda maofisini tunataka kumpendeza nani?
Kumpendeza bosi.
Bosi.
Ili aone kama unavutia.
Yes. Sasa huyo bosi, ngoja kidogo.
Asikufukuze kazini.
Huyo bosi ana vigezo.
Ana vigezo ya.
Ili afurahi lazima ufanye kitu anachotaka yeye. Sio unachotaka wewe.
Ufanye kazi kwa bidii. Ufanye kazi kwa bidii.
Sikiliza, sio unachotaka wewe na anachotaka bosi.
Ndio, ndio. Bosi. Ndio.
Unaweza kuwa ukitaki lakini inabidi ufanye kwa sababu ni wajibu.
Ufanye. Ni kweli.
Sasa na hapa bosi wetu ni Yesu.
Ni Yesu, ni kweli.
Lazima tulenge kumpendeza huyo kwanza, sio wanadamu.
Amina, amina. Ni kweli.
Je, Mungu unampendeza kwa nywele bandia?
Hapana.
Kwa mapambo ya kucha?
Hapana.
Hivi vitu kwake ni uchafu.
Ni kweli.
Hii ni made from kuzimu.
Ni kweli.
Lakini Mungu alivyokuumba natural ubaki hivyo, ndio Mungu anakufurahia. Anasema kama vile Sara alivyokuwa kwa bwana wake.
Sasa na wanaume nao wasikate nywele?
Hapana, wanaume wanasafisha, wanakata ndevu, wanasafisha na kuwa sawa.
Wabaki hivyo hivyo. Ni kweli, ni kweli ya.
Wanakaa vizuri. Sasa ngoja nimalizie hapo.
Malizia baba.
Mwanamke hapaswi kuwa mchafu.
Ndio, ndio.
Anapaswa kuwa msafi.
Ni kweli.
Usafi wa mwili, unaoga, unavaa nguo nzuri zenye heshima ya na mwanaume kadhalika.
Mwanamke anapaswa kuwa msafi, na maana mwanaume asiwe msafi. Na mwanaume bwana nyote mwe wasafi. Sawa sawa.
Yeah, of course. Sasa akivaa vizuri nguo za heshima kama walivyokuwa babu zetu huko nyuma, walikuwa wanapendeza sana.
Ndio, ndio. Ni kweli, ni kweli. Ndio, ndio.
Hii kitu unachosema kuweka mafuta, kuweka wigi, kuweka kubleach nywele, kubadilisha nini, makorokoro haya mbele za Mungu ni uchafu.
Makolokolo. Mhm. Mhm. Ni kweli kabisa.
Utapendeza kwa mmeo, kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu ni uchafu.
Ni uchafu.
Kwa hiyo ni lazima ujue kwanza Biblia inakutaka uweje, binti Sayuni.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mhm.
Usiishi kama mataifa.
Ndio, ndio.
Mataifa hivi vitu makorokoro wao ndio wanaona wamependeza.
Mhm.
Lakini kwa Mungu ni uchafu. Mungu akikutazama hivi anaona wewe umebadilika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hatupaswi, binti Sayuni, mtu wa kirokole hapaswi kuvaa kama mataifa.
Ndio, ndio.
Naam.
Ni kweli. Oh, okay, hivi kanisani kwako mtu anayekuja na makolokolo unamfanyaje?
Naam. Mtu akija na makokorokoro simfukuzi.
Amfukuzi yani.
Namfundisha.
Ndio, ndio.
Namueleza taratibu taratibu, namueleza. Unajua kuna mtu anayejua njia, alikuwa anafanya vile kwa sababu hajui.
Mhm. Ndio, ndio.
Akielimishwa, mjinga ukimwelimisha anaelivuka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Okay.
Sasa mpumbavu ni tofauti na mjinga.
Okay.
Mpumbavu asikii hata ukimwambia huyo tu tunamfukuza.
Ni kweli ya. Ya, sasa katika haya makanisa ambayo unayoyaingia unapokuta makolokolo, hauikai pia na wachungaji kuweza kuelimisha ili kwamba wale waumini waweze kuwaweka vizuri, kwa sababu wanaopotesha pia waumini. Wewe kama mchungaji ambapo ni bishop, hilo hapa ulifanya?
Ndio. Of course nikipata nafasi ya wachungaji kuja wakitaka, maana mimi siwezi kuwaita jamaa njooni.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Wakati mwingine wao wanaona labda mimi nimepotoka au nina Freemason au wananiona wananipa majina mabovu mengi, lakini mimi I don't care kwa sababu mimi najua nasimamia na nataka kumpendeza ni Yesu tu.
Ni kweli ya. Unanafuma mengi ya. Wetu mchungaji ni mkali. Ni kweli. Ni Yesu ya.
Lakini nikipata nafasi ya wachungaji kuja, bana, tunaomba tutengeneze hapa, nina uwezo wa kuwafundisha.
Mhm. Okay, hivi bila shaka kabisa wale tunaona kwamba wale wachungaji ambao hawakemei dhambi kanisani kama hayo makolokolo hawayakemei, wanayaacha kwa sababu wakiyakemea wanahisi kwamba labda watakwenda kukosa matumbo yao kwenda kuyajaza katika labda sadaka na kadhalika. Sasa unaweza ukatolea ujumbe upi?
Ni jambo moja, kwa sababu Mungu akikupa shamba, alimpa Adamu shamba, ailime alitunze.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sio kazi ya Mungu kulima, ni kazi ya nani?
Mhm. Ni kweli. Ni kazi ya mwanadamu, ya damu ya.
Ya Adamu. Ya Adamu kwamba nimekupa bustani uilime uitunze. Sio kazi ya Mungu kulima bustani, ni mwanadamu.
Ni kweli. Ni mwanadamu hawezi kulima. Ya.
Ukisoma Luka 13
Ndio, ndio.
inazungumza ya kwamba Yesu alikuwa anapita akitafuta matunda asipate kwenye mti, akamwambia mtunzaji wa shamba, nimekuja miaka hii mitatu miwili sijaona matunda, huu mti ukate.
Ni kweli. Mhm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ni Yesu anatufundisha ya kwamba anachohitaji ni matunda.
Ni kweli.
Sisi wachungaji ndio wenye mashamba haya.
Ndio. Mhm.
Shamba sio la Assemblies, shamba sio la Kanani, shamba sio la wapi. Yeye yote ni mashamba ya Mungu.
Mhm, mhm.
Anachotaka kila shamba apate matunda.
Mhm.
Kama wewe anasema kila mtu angalia anavyojenga.
Ndio, ndio.
Petro amini ni Paulo anasema msingi umekwisha kuweka, hakuna mtu anaweza kujenga msingi isipokuwa ulikwisha kuwekwa na Kristo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kila mtu kazi yake itapimwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa lazima ujue ukipewa kundi umepewa na Mungu, amekuajiri pale.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mungu anataka tuwafundishe watu kweli, tuwasaidie kufika mbinguni.
Ni kweli. Ili iweze kuwaweka huru kweli.
Yes, kwa hiyo wafundishe kweli. Wewe ni mtumwa, sio washawishi wale, wewe umshawishi Mungu, usishawishi wanadamu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Paulo mtume katika Galatia 1 anasema ni nani, Galatia 1:10, ni nani ninayemshawishi? Ni Mungu au ni wanadamu?
Mhm.
Kwa hiyo Mungu, ni Paulo mtume anamshawishi Mungu. Kwa hiyo hao wengine watakunena maneno mabaya, usijali, usihangaike nao, endelea kuisema ile kweli.
Mungu ya. Ni kweli. Ni kweli. Ndio, ndio. Ile kweli.
Mungu ndiye anayekulisha, hawakulishi hawa.
Ni kweli.
Tunaona katika Wafalme Mungu alimlisha Eliya, akatuma kunguru akamletea nyama na maji kila siku.
Ndio, ndio. Okay.
Akatuma mwanamke mjane akamlisha mpaka akapita kwenye kipindi cha matatizo, neema ikaja.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo mchungaji, usitegemee kwamba watu ndio wanakuletea sadaka sasa washawishi.
Okay.
Wewe wafundishe kweli.
Wafundishe kweli. Wakikimbia waondoke tu.
Anayeondoka aondoke. Anayeondoka aondoke. Tunamwona hata Yesu kwenye huduma yake katika Yohana 6, kuna watu walijikwaa wakamwacha, na Yesu akawabembeleza, alisema ondokeni.
Okay. Ndio, ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Ni lazima ijulikane leo kwenye makanisa ya Kipentekoste ihubiriwe kweli, makanisa ya kimwili ihubiriwe uongo, ili watu wachague ama wanakuwa Pentekoste ama wanakuwa wapagani ama ni watu wa dini.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mhm.
Sasa kwenye dini kule hawazuii hivi vitu, unaenda huko huko Pentekoste wanazuia.
Mhm. Ni kweli.
Sasa uamue ama uwe kwenye dini ama uwe wa Pentekoste.
Mhm. Kwenye dunia. Mhm.
Lakini sasa leo mambo hayapo, wakija yale walio kwenye dini leo nakuta ndani ya Pentekoste nao hawazuii kabisa.
Ni kweli. Asante sana. Bila shaka tupo kabisa mbashara live kupitia Upendo TV na tupo na mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, East Africa. Ni bishop ambapo ni mchungaji ambaye anafanya vizuri sana bila shaka. Bana, kina anakuwa mkali kidogo. Hivi mchungaji, mbona unakuwa mkali? Kwa ukiwa unahubiri mbona unakuwa mkali?
Sisi nakemea dhambi, nasimama juu ya dhambi, sikemei watu.
Inakaaje?
Mimi nakemea dhambi.
Unakemea dhambi. Okay, na tuliona jana ulifanya vizuri.
Nakemea, nakuwa mkali juu ya dhambi. Sawa.
Ulihubiri na watu wakajiuliza, hivi mchungaji mbona hakuhubiri sana? Alihubiri kidogo, alikasirika mpaka akate mahubiri au namna gani? Maana watu walikuja ili wapate mahubiri, ndio maana walikuja wengi, na maana Jumamosi hawakuwa wengi.
Sasa.
Sasa Ijumaa wakaja wengi ili wasikilize yale mahubiri ambao ya kuacha makolokolo nini, na uweze kuwaponya pale pale. Sasa ulifanya surprise, watu wakashangaa, hivi imekaaje?
Sawa sawa.
Unaweza ukatoa ujumbe upi kwa wale ambao waliokuwa surprise jana? Mimi mwenyewe nilikuwa surprise, mbona mchungaji hakuendeleza na mahubiri, lakini jana nilikuwepo, nilifanyika ya jana, lakini ya leo kama ilikwenda kuambia watu sijui mambo sijui kidogo kidogo tena.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa nina, unajua, si kwamba nilikasirika, niliangalia muda.
Karibu. Ndio. Ni kweli ya uliangalia muda.
Ni watu walitoa kwaya masaa 5 au 3.
Na uyapendi hayo mambo ya ku
Kwaya muda mrefu ni shida. Yaani baada ya watu masaa 4 5 au 3, mtu anaimba kwaya tu na muda unaenda, na watu muda umeshaingia jioni, watu wanakwenda kwenye state mbalimbali.
Ni kweli. Sio vizuri ya. Ni kweli. Mbali mbali ya.
Uliona kanisa lote lilibaki empty.
Ni kweli empty kabisa.
Watu wote walikwisha kwenda, walikuja kusikia ujumbe au kusikia ujumbe.
Walitoka na ibada haijamalizika ya, ni kweli.
Ya, kwa sababu ya muda mrefu wa kwaya.
Ni kweli.
Nikapewa mimi mtu wa mwisho sasa, ni muda umeshaisha kabisa.
Mhm. Okay.
Na mimi nikiangalia wale watu na wahurumia, muda umekwisha.
Ndio, ni kweli kabisa.
Nikiwaweka pale ninaweza nikabaki mwenyewe.
Ndio kabisa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, nilivyoona ile hali nikaona ngoja nihubiri tu kidogo hata nusu saa, ngoja nisitoke hivi hivi kabisa.
Ni kweli. Mhm. Ndio. Ni kweli.
Kitu fulani kitajengwa. Lakini la pili, unapotaka kumwombea mgonjwa, uweke tu mikono, unapandisha imani.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Imani ya.
Ukipandisha imani inahitajika neno la kutosha, muda wa kutosha.
Mhm. Ni kweli.
Sasa muda ule haupo na hao watu wanataka kupona.
Ni kweli.
Uponi tu kama unakuja kwamba nitumbukize kwenye kisima. Hapana.
Asante sana.
Biblia inasema katika Warumi, imani chanzo chake ni kusikia.
Ni kweli kabisa.
Na kusikia neno la Mungu.
La Mungu.
Sasa tukaona pale muda umeisha, usiku umeingia.
Ni kweli. Ni kweli ya.
Kwa hiyo nikatumia busara za kawaida, nikaona hapa haitawezekana.
Asante sana.
Labda safari ijayo watu wakielewa watajua tukimwaliko bishop anahitaji muda wa kulitoa neno ili kuwafundisha watu na kupona, maana anayeponya sio mimi, inabidi niwapeleke kwa mponyaji.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Na namna ya kuwapeleka ni kujenga daraja kati ya watu na Mungu.
Ni kweli. Amina, amina.
Sasa ule muda ambao unatakiwa kujenga daraja haujengi tu dakika sifuri.
Amina.
Inahitaji muda kutengeneza watu, kuwapandisha kwa Mungu. Naomba Mungu watu hao waponye, mimi sio mponyaji.
Amina. Amina. Ni kweli kabisa.
Sasa naona ule muda umeisha, watu wana njaa, watu wamechoka, watu giza limeingia.
Ndio, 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 ndio.
Nikaona kweli hapa sitaweza
Hivi kawaida yako unahubiri masaa mangapi au dakika ngapi?
Nikipata saa moja tu inakuwa inanitosha, au saa 1:30 nakuwa namaliza.
Inatosha. Hivi katika kanisani kwako ibada inakuwaje? Utaratibu wa ibada kanisa? Kwa sababu kuna wengine wanaweza wakaiga kupitia kwako labda. Kwa sababu tunaambiwa tuwe mfano pia.
Ndio.
Karibu.
Ndio. Kanisani kwangu mimi natoa muda mrefu kwenye neno kuliko kwenye kwaya.
Ndio. Amina, amina.
Kwaya itaimba, itaburudisha, lakini itachukua kama dakika 20 wanamaliza.
Ndio. Na wanamaliza kabisa.
Au ni kwaya moja tu, zikiwepo mbili nimemaliza.
Kwa moja tu. Basi. Okay.
Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye neno, naanza kujenga. Unajua kondoo ni lazima uwajenge. Ukiwa na wanajeshi lazima uwatengeneze ili waende vitani.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Huwezi kuwa na wanajeshi ambao hawaendi kwenye mafunzo, hawajui kubeba silaha, hawajui kujua kupiga, kuchukua bunduki na kujaza magazini zao, kusafisha bunduki zao.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ujue ni namna kufanya usafi wa bunduki.
Ndio, ndio.
Sasa iende, lazima ufanye usafi kwenye ile bunduki, uweke mafuta, ufanye nini.
Okay. Ni kweli. Okay, asante sana. Bila shaka tupo kabisa na mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, East Africa. Ni mchungaji ambaye anafanya vizuri sana bana. Tumeshaongea mengi lakini tunakaribia kumaliza kipindi chetu. Endelea kuikaa hapo hapo ili kabisa uweze kujifunza mengi. Mimi mtangazaji wako Upendo Kiza wa Upendo TV, tupo Akron, Ohio, Marekani. Tupo na mtumishi wa Mungu nani tena huyo, ha?
Ndio, Bishop Robert.
Bishop Robert Raphael. Okay. Katika kuomba tunaambiwa tusiopoke.
Payuke payuke.
Tusipayuke payuke. Hivi katika kanisani kwako naona watu wanapayuka payuka, wanasema Yesu, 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 tumpige, tumpige. Watu wanasema watu wamepatwa na kichaa. Hebu tuambie kwa nini mnafanya hivyo, na unaweza ukatoa maelezo yapi ya kuweza kuwaridhisha watu?
Okay, all right. Ni sawa, sawa.
Karibu. Ila utanisamea kwa hilo, ni swali ambayo watu wanajiuliza jiuliza, nikaona ni vema niweze kuwa, maana mimi ni mwongeaji wao.
Haina shida. Nitalifafanua tu, usipate shida.
Karibu. Ndio, ndio.
Kwanza kabisa unaangalia neno kupayuka ni nini.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Ukishajua neno kupayuka nini, usingeweza kuwalaumu watu wasio na hatia.
Ni kweli.
Unapotea kwa sababu hujui maandiko.
Ni kweli, ni kweli.
Neno kupayuka linamaanisha kurudia rudia maneno ama kuomba kwa Mungu ukidhani Mungu atakuonea huruma kwa sababu maneno yako ni mengi.
Ndio, ndio. Ndio. Atakusamea pale pale.
Kwa sababu ukiwa na maneno Mungu, si unajua katika binadamu ukiwa na maneno mengi utalia, ukafanya Mungu anakuonea huruma.
Ndio, ndio, yeah. Mhm.
Mungu hafanyi kazi kwa kuona huruma, anafanya kazi kulingana na ilivyoandikwa.
Mhm. Ndio, ndio.
Tunamuona ni Yesu alirudia maneno, Baba kikombe hiki kiniepuke. Kila akienda anapiga kikombe kiniepuke, maneno hayo hayo, lakini alizungumza mara kadhaa.
Ndio, ndio. Yeah, kiniepuke. Yeah. Ni kweli.
Tunapoomba sisi pale, tunaposema tunataka kupaza sauti, kuomba mbele za Bwana na kadhalika, na kwa sauti zetu zote tunamuinua nani?
Ndio. Ndio, ndio. Ni kweli. Mhm. Ndio.
Bwana. Lakini tukisema Yesu mfalme, tunapandisha imani ule moli.
Amina. Ni kweli, ni kweli.
Ukienda kwa Masai, ukiona ukitaka kufanya kitu wanaruka juu, ile mizimu yao inafanya nini?
Mhm.
Inapanda. Lakini tukiona wachezaji wakishangiliwa, James, Filipo, Joanita, upendo, upendo.
Mhm. Mhm.
Ule moyo unafanya nini?
Unaisha kabisa.
Unaongezeka, yani anapata nguvu isiyo ya kawaida.
Unaongezeka ya, unaongezeka ya. Ni kweli.
Tumeona pia katika Biblia Bwana Wayahudi walipiga kelele kwenye ukuta wa Yeriko ukaanguka. Kelele tunapiga ikadondoka.
Mhm. Makelele tu. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunaona kelele ndipo unapoanza kusema Yesu mfalme, maana hatupigi kelele za kumtukuza mtu, ni Yesu nani?
Mashetani wanakimbia. Ni Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu mfalme, Yesu mfalme, yeah.
Mfalme. Yesu mfalme, Yesu mfalme, Yesu mfalme, Yesu mfalme.
Yesu mfalme.
Tunamuinua nani?
Mungu.
Basi Mungu pale malaika zake wanashuka pale.
Amina, amina, amina.
Naam. Tunaona tunazidiwa na wenye mpira.
Ni kweli.
Wanakwenda kule wanapiga kelele kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Wanashabikia sana kule, wanashabikia sijui Simba, Yanga wanashabikia.
Kwa hiyo usije ukasema hapa kwamba tukisema Yesu mfalme tunapiga kelele ni kwa sababu tunapayuka, ni kwa sababu unapotea kwa sababu hujui maandiko.
Mhm. Tunayopoka yopoka hapana. Ni kweli. Hawajui maandiko. Na bila shaka bana, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, tupo na mtumishi wa Mungu Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, East Africa, na ametembelea kabisa katika studio za Upendo TV tukiwa hapa Akron, Ohio, Marekani. Tupo Marekani. Kwa Trump, tuko kwa Trump bana. Huyo hapo Trump, huyo hapo. Okay, mtumishi wa Mungu anaendelea kutuambia mengi. Wewe ambaye unaendelea kutufuatilia bana, ikumbukwe ya kwamba ana TV pia inaitwa Robert TV. Bila shaka usikose kusubscribe Robert TV ili uweze kupata habari zake, kwa sababu anatangaza kweli, anahubiri kweli, na ni injili tosha kabisa ambayo inakwenda kukufanya wewe uweze kulisi ufalme wa mbinguni. Mtumishi wa Mungu, twende katika watu wanataka kujua. Biblia inatuambia kwamba tunatakiwa tuweze kuwa na watoto wengi, watu wazane, ili kwamba tulise ufalme wa mbinguni kwa kuweza kuzaa watoto. Sasa tumeona wewe watoto wawili tu, wengine watoto labda 10, 20.
Yeah.
Wewe ulikataa maandiko mchungaji. Kwa nini ulikataa maandiko?
Sawa, ngoja nitoe ufafanuzi pia.
Karibu.
Fuatilia
Tunamwona James na nani? Mtoto wako, watoto wawili.
na rightness right.
Rightness na James. Wewe ulimwambia mama asizae mama huyo mama huyo mama huyo mama huyo atasema huyo mama.
Okay, fuatilia, sikiliza kidogo. Ukifuatilia Robert TV, unaandika Robert TV Tanzania, utapata mafundisho vizuri na ufafanuzi.
Ndio. Mengi ni kweli. Ni kweli kabisa.
Unajua nitakapoenda Afrika nitajaribu kufafanua mambo kadhaa ambayo nitawapa vichwa ili kwenye YouTube upate majibu ambayo yako kwa kina, yani upate full package.
Ndio. Ndio. Majibu yapo kweli. Ndio.
Otherwise kuna watu wanaweza kuedit kipande kidogo alafu wakasema wakaondoa content yote, waka kipande kidogo tu alafu wakaja wakaacha mazuri wakatengeneza, wakachukua mabaya wakatengeneza, wakapata legitimacy kwamba huyu bwana amekosea nini, lakini actually hawakunisikiliza vizuri.
Ni kweli. Aha. Wakaacha mazuri, wakachukua mabaya. Ni kweli. Aha.
Mimi tangu mwanzo sijui mtu asizae.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Nitafafanua kwa mfano mwanamke kuhubiri, uzazi wa mpango.
Mimi mwenyewe na watoto wanne.
Ngoja kidogo basi.
Watoto wanne mimi.
Uzazi wa mpango nitafafanua kuhusu kunena kwa lugha, nitafafanua, nitaweka vipande vyote full package, ili kama mtu anapotosha basi mtu aplay ile kitu itamsaidia.
Mm. Mhm. Ni kweli.
Lakini ukichukua ukatoa huku ukatengeneza, unaweza kuedit chochote na mtu akaamini.
Ni kweli. Fafanua kidogo basi leo mtumishi wa Mungu. Fafanua kidogo watu wakufuatilie.
Anyway, ngoja nifafanue hapa.
Fafanua karibu.
Biblia inatuambia hivi,
Ndio.
zaeni muongezeke mkaijaze nchi.
Muongezeke dunia ya.
Amina.
Amina.
Sasa tunaposema kuzaa kuiongeza nchi, sio mtu mmoja azae ndio anajaza dunia.
Mhm. Ndio.
Wewe ukizaa watatu, huyu wanne, huyu 10, ndio dunia inafanya nini?
Inaongezeka.
Inajaa.
Inajua hapana.
Sasa kuna mtu anafikiri yeye peke yake ndio anatakiwa ajaze dunia.
Ah, wewe bwana. Mbona tufuatilia? Majibu yamekuja hapa. Majibu yamekuja. Kwa hiyo unaweza watoto wawili au watatu sio vibaya.
Sio vibaya.
Maana wewe unazaa watatu, wawili, huyu mmoja, wote wanajaza dunia.
Dunia imejaa.
Sio wewe mwenyewe ujaze. Karibu, endelea mchungaji, karibu. Karibu baba.
Haleluya.
Amina.
Sasa baada ya hapo kumbuka,
Eh. Ndiye. Mm.
Mungu anapotoa mayai kwa mwanaume na mwanamke, anaachilia yote mamilioni ya mbegu.
Mhm. Mhm. Amina.
Sasa wewe ni jukumu lako kuangalia maisha yako. Unachukua andiko la Mwanzo unaenda kwenye Wakolosai, anayesema asiye watunza wa kwake amekuwa mbaya kuliko asiye. Yeah. Yaani angalia neno zito, usichukulie kikiwepesi.
Asiamini ya. Ya. Ya.
Asiyetunza kwake amekuwa mbaya kuliko asiyeamini.
Asiamini.
Mungu anachotaka utumie akili. Kitabu cha Wapetro wa pili 1 mstari wa 10 anazungumza tieni maarifa, tieni wema, we na kiasi.
Akili. Ya. Ni kweli. Ya.
Anazungumza habari ya kiasi na vitu vingine pale.
Mhm. Mhm.
Sasa Ni jukumu lako, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kwa hiyo hivyo wanavyofanya wazungu ni vizuri.
Ni jukumu lako sasa wewe kuamua, usipangiwe na mtu.
Ehe. Ehe.
Kama unajiweza, una chakula, una kama nyinyi mnaoishi Amerika, nyinyi mnazaa mpaka mayai yanaisha.
Mhm. Yeah.
Kwa sababu huku Amerika chakula kipo.
Ni kweli, kipo ya.
Mtu kizaa mtoto ni dili.
Ni kweli ya.
Ukienda kwenye tax return ukiwa na watoto wengi unafaidika.
Ni kweli.
Ukizaa huko kuna sehemu nyingine ukienda kwenye nchi za Ulaya mwingine ukipata mtoto unapewa na tuzo na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kunakuwa unakuwa motivate kuzaa zaidi kuliko vitu vingine, sababu chakula kiko, elimu ipo, kila kitu kiko.
Ni kweli, ni kweli. Mhm. Ni kweli.
Kwa nini usizae?
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
Lakini sasa sisi wenzetu tulioko Afrika, maisha sio kama huku.
Mm. Asante sana.
Kule maisha magumu, una kiwanja, una chumba, una chumba kimoja, una watoto 10, una walazaji.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Unawazaje?
Watoto wale mwisho watakulana wenyewe.
Watakulaani.
Kwa cha kwanza, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Baba ametuzaa kwa nini baba? Mimi wanakula kwa shida.
Watakula kwa shida, hawana mayai, hawana pizza, hawana mkate, hawana chai, hawana shule, wanakuwa majambazi barabarani.
Yeah, ni kweli. Hawaendi shule. Yeah.
Kwa nini usitumie akili?
Yeah. Akili ya.
Amina. Ngoja nifafanue, nitaendelea kufafanua.
Ni kweli. Nifafanue, karibu baba, karibu. Tupo kabisa na mchungaji anafafanua yote haya. Karibu baba.
Kwa nini usitumie akili ukaona ya kwamba kwa maisha yangu mimi nilionayo, nikizaa watoto wawili nitawatunza vizuri, lakini ukizaa watoto watakulaani, umekataa lile neno la Wakolosai.
Mhm. Mhm. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo unakuwa hutumii akili, huna akili, umekuwa ni kama ni punda.
Ni kweli ya.
Ulitakiwa uzae wale unaowaweza.
Ni punda. Ni kweli.
Hii kwanza mimi sizui, mimi natoa ushauri tu.
Mhm.
Ukitaka kuzaa 50 na una maisha yako magumu, utajua mwenyewe.
Weza, kama na maisha mazuri weza. Mm. Yeah, ni kweli.
Utajua mwenyewe. Lakini sasa kama una maisha mazuri, ndio nakupa ushauri kwamba ukizaa hawa Mungu hajakuzuia.
Ni kweli kabisa.
Unaweza kwa mfano unanipa na dakika ngapi?
Mhm.
Nifafanue tena kidogo. Kama mbili tatu.
Fafanua, fafanua tu baba, fafanua.
Ukiwa
Na watoto.
na watoto ukiweza kuwatunza hakuna shida.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Lakini usizae watoto kuwatesa, hawana mahali pa kulala.
Ni kweli.
Hebu nenda kwa mfano Mgi Kigoma, Kongo.
Mm.
Unafika hata mtu mlo anakunywa uji.
Unasikia hata huruma, huruma.
Unatesa watu. Hata ukiwa mtumishi huwezi kutumika.
Watoto wanakuwa na utapia mlo.
Utapia mlo hata hawezi kutumika.
Utapia mlo, huruma.
Kila saa inabidi uhangaike na chakula, sadaka zitoshe.
Mm. Mm.
Mwisho utagombana na waumini, utaona watoi.
Mhm.
Kumbe umetoa kwa kiwango chao.
Ni kweli.
Lakini familia yako ni kubwa.
Ni kweli kabisa.
Wanashindwa kuitunza, wanashindwa mtoto kukuapa elimu.
Mhm.
Mungu sio mjinga aliyeweka siku za hatari na siku ambazo sio za hatari.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tumia uzazi wa majira wa Mungu.
Aha. Ni kweli.
Kipindi cha hatari usikutane na mkeo.
Amina.
Mtaishi vizuri tu.
Amina.
Lakini sasa ukivamia, mwisho wako unaleta watoto wengi duniani, huwezi kuwatunza, unapingana na lile andiko.
Mhm. Ndio. Na lile neno la maandiko ni dhambi.
Ni dhambi. Kwa hiyo sasa ni vizuri ukazaa unaowaweza.
Mhm. Kulingana na uwezo wako.
Idara ya maji ikifungua maji hapa inaleta maji ya kutosha.
Bomba ya ni kweli. Maji mengi sana.
Wewe ni mwenyewe sasa kuamua ndoo imejaa, unafunga.
Kuamua.
Sasa unangoja wao yameshasukuma.
Mchungaji ana elimu kubwa sana huyu mchungaji huyu. Bila shaka mchungaji ana elimu kubwa bana, fuatilia mahubiri yake. Ana elimu kubwa sana. Na ni kweli hapa Marekani wale watu wa bomba, wale wa plomba wale, wao wanasukumaga maji tu.
Jukumu lako.
Inakuwa ni wewe sasa, mtoto usiharibishi maji kwa sababu gani? Unakimbia bills isiwe nyingi, ndio pia hata na kuzaa.
Yeah.
Ukizaa watoto wengi, je, utawaleaje?
Bili itakuwa sawa sawa.
Lakini anasema kwamba ukiwa Marekani, ukiwa na uwezo wako, hapa kuna chakula, kuna food stamp, vyakula vipo, zaa tu.
Yeah.
Lakini pia isiwe pia tena kusema kwamba bana, sijui kapeleke mtoto kwa baba mlee, lea mwenyewe, ulimzaa lea mwenyewe. Lea kwa zaa kwa akili. Bila shaka Mungu akubariki sana baba. Nafikiri umefafanua kwa ufupi kidogo.
Nimefafanua kwa ufupi, lakini ikienda Afrika nitatengeneza package, full package, nitaileta kimaandiko alafu nitaiachia hapo.
Utengeneze kabisa. Utengeneze. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ukinitukana na kufanya wala sihangaiki na wewe.
Wewe tukana tu, wewe tukana.
Mimi naenda taratibu, wala sihangaiki na mtu.
Ni kweli.
Wala sibishani na mtu. Hatuwezi kukaa kwenye maana tukaanza kubishana na watu na kuwa tukishaokoka inabidi tuwe watu wa hekima, tusiwe watu wa mtu akisema umeruka kidogo, kubali maumivu, Yesu anakaa na wewe.
Ni kweli. Asante sana. Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Asante. Basi nikushukuru sana mchungaji kwa sababu umekuwa muwazi na tumeongea bana. Nimejaribu kuongea mengi na sina budi ya kusema asante. Bila shaka tuache ujumbe wa mwisho kwa mchungaji. Mchungaji, tunakupa dakika za mwisho mwisho. Hebu toa usia wa mwisho mwisho.
Ndio.
Na kuhusu safari zako, utatembeaje, utaenda wapi na wapi, kama ratiba yako ya kazi kulingana na ujio wako. Karibu.
Naam, asante ndugu mtazamaji, kama alivyozungumza mtangazaji hapa, sisi kanisa letu inaitwa Kanaani Bible Church, tuko kimataifa.
Ndio. Amina.
Tunatembea dunia mzima hii, tuna ratiba ya Mungu imejaa mwaka hadi mwaka, lakini hatuendi kuuza maji wala mafuta.
Amina. Ndio, ndio. Wala mafuta. Mm.
Tunahubiri ufalme wa Mungu umekaribia. Na maombezi tunayoyafanya tunayafanya bure kwa jina la Yesu, sio maji wala mafuta wala makorokoro mengine ya aina Yoyote.
Ndio.
Tunaomba kwa jina la Yesu tu, na Mungu ndiye anafanya kazi, sio Robert.
Amina.
Yesu ndiye anafanya kazi. Yesu ndiye anamtumia huyo mtumishi kufanya kazi.
Amina.
Kwa hiyo ukimpendeza Mungu, Mungu naye atakuitikia.
Mhm.
Tunamuona Eliya na wale manabii 400 wa uongo.
Mhm.
Wale walikuwa mpendezi Mungu, Mungu akawaitikia kabisa.
Ni kweli.
Lakini Eliya alikuwa anampendeza Mungu, alipoita moto ukashuka ukalamba maji na mafuta.
Mhm. Ndio, ndio. Amina. Mhm.
Ukalamba maji na makorokoro mengine pale. Kwa hiyo na leo ni hivyo hivyo ya kwamba ukimpendeza Mungu ukafanya kazi yake vizuri, Mungu atakuitikia.
Amina. Ndio, ndio.
Ukilegeza, ukacompromise, ukaanza kuachia watu wasuke, watu wafanye wanavyofanya, kanisa lipo tu kiolela, kama gulio, kama soko, kama klabu, kama Wabembe community, Wafulero community, Wagogo community, yani mnatengeneza kitu cha community tu. Watu hawataokoka, watabaki kama jamii kwa ajili ya kuzikwa. Unaona watu wanasema sikuziki.
Mhm.
Ukienda leo hata kanisa la dini kama Katoliki, ukitoka kwako anaambia hatutakuzika, hatutakupa komunio. Na leo community hizi zote hizi zinazungumza hivi kwamba ukifa, ukihama kanisa, kwa mfano Mbembe akienda kusali kwa Wafulero, hatutakuzika.
Ndio. Mhm.
Sasa mtu anahangaika na kuzikwa badala ya kuhangaika na mtu mwenye neno.
Mhm.
Ukishaokoka ukabila unakufa.
Ndio.
Unamtafuta kama ni Muhindi ndio ana neno, tunakaa kwa Muhindi huyo.
Mhm.
Kama Mwarabu ndio ana neno, ameokoka, ana kitu cha ziada, tunakaa kwa Mwarabu huyo.
Mhm.
Kama ni Mwafrika, ni mweusi, ni Mchina, ni Mgogo, hivyo vitu tunaviondoa kabisa. Sasa leo mtu anakuja anasema hawa ni Wabembe wenzangu, yeye anakaa anatafuta faraja, anatafuta kuzikwa, anatafuta kupewa misaada. Tumepotea kabisa, tumeacha njia.
Amina.
Kwa hiyo hata kama hana kweli, lakini kwa sababu huyu ni Mbembe mwenzangu, huyu ni Mfurero mwenzangu, huyu ni Mkasai, huyu sijui ni Mtanzania, huyu sijui ni Malawi, huyu sijui ni Nigeria, hivyo vitu vinakufa. Kwa mtu atakishaokoka vizuri, unatazama huyu Mbembe ana neno, kama hana unamwacha.
Ni kweli. Ni kweli.
Huyu Mgogo ana neno, kama ana neno unaachana naye.
Amina.
Unatafuta sehemu sahihi uokoe roho yako. Hasa wewe unayenitazama hapa.
Amina.
Na nimalizie kwa kusema tunatembea.
Mhm.
Nikitoka hapa tunakwenda Buffalo.
Ndio.
Weekend hii tunakuwa Buffalo. After Buffalo tunakwenda Indianapolis tarehe 4 mpaka tarehe 5 tutakuwa Indianapolis. Kuzindua kanisa la Kanani. Tunalo kanisa la Kanani Dayton, tuna kanisa la Kanani Indiana. Tunaendelea state kwa state. Lakini tukitoka hapo tutarudi tena Albany. Tarehe 11 na 12 could be wrong, lakini tangazo lipo. Tukitoka hapo tunakwenda Hamilton, Ontario, Canada. Tutamalizia trip yetu, tutarudi Afrika, tutakwenda Msumbiji. Watu wa Msumbiji sasa wako imaima, wanatarajia kutupokea Msumbiji.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwaka huu mpaka mwezi wa 12 tuna kongamano la kimataifa, ratiba imejaa. Tunapoanza mwaka tunakwenda Australia, Melbourne kufungua kanisa la Kanani. Tutakuwa na maeneo mengine. Tukitoka hapo tunakwenda South Africa. Ratiba imejaa. Na ratiba zingine sasa zitafuata mwaka mzima. Unakuta huu leo mpaka mwaka kesho ratiba ya kumhubiri Kristo imejaa. Achilia mbali mikutano ya ndani ya vijijini, mijini, tuko busy tukimtumikia Mungu. Kuna watu wako busy, wako kwenye makampuni tu.
Amina. Ni kweli kabisa.
Wako busy wanaroga, wako busy wanahangaika na uvuvi baharini, wako busy na vitu vingine.
Mhm.
Lakini tunamshukuru Mungu tuko busy tukitafuta roho moja.
Kumtumikia Mungu. Amina.
Amen.
Bila shaka tupo kabisa mbashara live kupitia Upendo TV na tunakwenda kabisa kutamashisha kabisa kipindi chetu hicho. Ulikuwa na mtangazaji wako Upendo Kiza wa Upendo TV, lakini pia tulikuwa na mtumishi wa Mungu nani huyo?
Ish Robert.
Bishop Robert Raphael kutoka Dar es Salaam, East Africa, Tanzania, akitembelea katika studio za Upendo TV siku ya leo. Bana, mtumishi wa Mungu, umeonaje mazingira haya ya Upendo TV?
Actually ni mazuri, umejitahidi, nikupe moyo na Mungu nitaendelea kuombea huduma yako.
Ndio. Ndio. Amina.
Endelea kupambana, hakuna kitu kinakuja kwa njia rahisi, kila kitu kinatoka kwa jasho.
Amina. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo pambana, mwisho wako utakuwa mwema.
Amina.
Nitaacha nimeombea hii.
Ndio tunataka hivyo mchungaji. Asante sana. Na unajua nini mchungaji?
Amina.
Ndio tunakaribia karibia kuzindua TV yetu, maana tunaona mazingira mapya.
Ndio.
Tunaomba pia hata tuachie hata maombi ya kuweza hata kufungua baraka za Mungu, sababu unajua tumkanyage shetani. Unajua katika sehemu hizi kuna wale wanakuja hapa labda tuende kumjaribu huyu mtu tuangalie kama kweli ana ubavu, lakini kwa nguvu za Yesu tutashinda.
Amen, amen, amen.
Karibu.
Kwa hiyo naendesha maombi moja kwa moja hapa hapa.
Yes, karibu kwa maombi.
Kwako wewe unayenitazama pia nitakuombea kama unavyoombea Upendo TV, na wewe nakuombea huko uliko, biashara zako, kazi zako, maradhi ulio nayo, utashangaa umepona.
Amina. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Tafadhali kupokea muujiza wako, tukutane kwenye state mbalimbali na ninakotembea, umpe Bwana utukufu, wengine nao wasikie, wajue matendo makuu ya Mungu.
Amina. Amina.
Ukibarikiwa Upendo TV, na wewe unasimama kusema jamani, mtumishi alipita hapa akaniombea, naomba nitoe ushuhuda na mimi nieleze matendo makuu ya Bwana.
Ni kweli. Ni kweli.
Unajua, ngoja kidogo.
Na
Unajua leo tunamtukuza Bwana. Kuna watu ukiombea wananyamaza kimya, wanajificha, wanaona aibu kwamba mimi mchungaji nilikuwa sina nguvu za kiume, mchungaji wenzangu ameomba zimekuja.
Ndio. Na sio vizuri, sio vizuri.
Mpaka uwe jasiri kuja kusimama kutoa ushuhuda.
Kuna mmoja alitoa ushuhuda pale sijui bana msikilizaji, kuna mmoja alitoa ushuhuda kwamba alikuwa anatumia sana pombe.
Sawa.
Alikuwa anakunywa pombe sana pale Dayton, lakini akasema nani huyo?
Sawa. Anaitwa Kamotoka.
Kamotoka. Akasema kwamba lakini pombe ameacha.
Sawa.
Ushuhuda mzuri sana, kwa hiyo alishuhudia na watu wakamsikiliza. Ulijisikiaje ule ushuhuda mchungaji?
Ni vizuri sana watu wengi wanashuhudia.
Ni vizuri ya.
Sasa unatakiwa ukishapona urudi kutoa ushuhuda ili wengine, kwa sababu si leo Biblia tunaiona tunasema miujiza kwa sababu watu walikubali kutoa ushuhuda.
Ni kweli. Urudi kutoa shuhuda. Ni kweli. Yeah. Na unajua nini baba?
Amina.
Mimi kwanza nikushukuru sana, nikasema kwamba ni neema ya Mungu, maana tuliona na wewe Dayton. Tuliona na wewe Dayton.
Ndio. Yes, safari ya kwanza wakati nakuja Amerika.
Tulijua kama tutafika pamoja hapa.
No, no, no.
Lakini neema ya Mungu tumekuwa pamoja hapa. Kwa hiyo Mungu ana makusudi makubwa mbeleni kwa ajili yetu.
Ndio. Haya, ukifanikiwa uje kusimama kutoa ushuhuda.
Asante sana, karibu.
Haya, ngoja niombe.
Asante.
Basi tumuombe Yesu.
Amina.
Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa jina lako na bariki studio ya Upendo. Mungu kainue Amerika mzima hii, wakajue kwamba Yesu ni Bwana kupitia hapa, lakini wakalete matangazo, mtumishi wako apitie hapa apate kipato cha kutosha, uchumi wake unyanyuke kwa kulihubiri neno la Mungu, ligeuze kabisa uchumi wake na familia na kila kitu. Kazi za giza, kazi za wachawi wenye wivu washindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunafunga kila roho zote za kuzimu zisipate nafasi.
Haleluya. Amina.
Kwa damu ya Yesu tunaifunika TV Upendo.
Amina.
Mkono wako ulio hodari mbariki anayenitazama sasa kokote aliko, yeye mwenye maumivu, weka mkono kwa kichwa chako unayenitazama sasa, nguvu ya Mungu ikupite kule uliko.
Amina, amina, amina.
Unaponiangalia kutoka Chicago, unaniangalia kutoka Cleveland, mahali uko uliko, unaniangalia kutoka Cincinnati, Bwana apenye juu yako, unaniangalia kutoka Columbus, mipango ya giza, unaniangalia kutoka Wisconsin, Kansas, unaniangalia kutoka Chicago, unaniangalia kutoka Iowa City, Des Moines, mkono wa Bwana ukufunike City Rapids kule uliko, baraka za Bwana zikufunike kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Amina. Amina.
Unaniangalia kutoka Springfield, kwa jina la Yesu mkono wa Bwana ukufunike kila mahali. Unaangalia kutoka Utah, kutoka Oregon, kutoka San Francisco, unaangalia kutoka Texas, unaangalia kutoka Arizona.
Amina.
Baraka za Bwana ziwe juu yako. Wanaokulani walaaniwe.
Walaniwe.
Unatoka Dallas, Texas, unatoka Fort Worth, Texas, baraka za Bwana ziwe juu yako kipekee sana. Kila pando ambalo amelipanda Yesu tunaling'oa kama mkulima anavyong'oa magugu na kutupa baharini. Mahali pake tunapanda uzima. Pokea kwa imani katika jina la Yesu, sema amen.
Amina. Asante sana.
Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya.
Mchungaji, Mungu akubariki.
Naam. Haleluya.
Nafikiri kwamba tumekamilisha kipindi chetu. Lakini mchungaji, unatarajia nini?
Ndio.
Unatarajia nini future? Future yako unatarajia nini? Katika maisha unatarajia nini hasa?
Mimi sasa hivi kila kitu Mungu amesha nibariki. Siji Amerika kutafuta hela.
Ni kweli.
Kwa sababu Mungu ameshanipa. Siji Amerika kutafuta.
Na ndo maana msikilize kabisa mchungaji.
Ngoja, ngoja.
Tunasema kwamba anakuja kutafuta, hatafuti pesa, anatafuta watu watambue kweli.
Aya, ngoja nimalizie.
Tulishamaliza kipindi lakini ni kama vile swali la ucheshi ile.
Umechomekea hiyo.
Nimechomekea.
Haleluya.
Amina.
Sasa Mungu alisha nibariki kwa mfano ya uchumi, niko vizuri, nalala vizuri, nakula vizuri na manyumba pia.
Ndiyo, ndiyo. Ana magari huyu, ana magari. Majumba, magari mengi anayo.
Kwa hiyo naweza kuja
Hatafuti pesa, anatafuta watu wamjue Mungu.
kule nalala kwenye sehemu nzuri kabisa, lakini nikija huko ninaweza kulala popote, wala hainihangaishi.
Magorofa, sehemu nzuri. Ya, mimi nimeona kwenye TV. Nimeona kwenye TV. Una magari mengi nimeona kwenye TV.
Hata nikilala mahali popote mimi sipati shida, kwa sababu muwindaji yote anaenda porini kutafuta nani, haendi kwenye mazingira mazuri, analala kwenye pori akiwinda.
Ndio, ndio. Nyama.
Kwa hiyo sasa mimi ninaweza kulala popote, ninawinda roho hii, siji kutafuta hela.
Ndio, ndio. Moja.
Ndio maana ninazungumza ukweli, siji kufanya comedian kukuchekesha, hapana, nitakwambia iliyo kweli, utanichukia.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo nimejifunga kibwebwe kumtumikia Bwana.
Amina.
Kwa hiyo ninapotembea nitazungumza ukweli, kwa sababu sitafuti hela yako, sitafuti unipende, natafuta kumpendeza nani?
Ni kweli. Ni kweli.
Ni Kristo.
Mungu. Amina.
Mwenye kunibariki ruksa, kwa sababu kinibariki utabarikiwa. Ndio Biblia ninavyosema.
Ndio. Ndio.
Ibrahimu alitoa sadaka kwa kuhani Melkizedek aliye juu sana. Kwa hiyo yule kuhani alivyomaliza kupokea sadaka akambariki Ibrahimu. Yule kuhani hakuwa maskini, Melkizedek alikuwa ni tajiri.
Ni kweli.
Ibrahimu hakuwa maskini, alikuwa tajiri, akambariki huyu, akajua baraka zipo kwa huyu. Kwa hiyo unamsaidia, unambariki mtu si kwamba ni maskini, ana viatu.
Ndio, ndio.
Sio ana utoaji sio utoaji, unambariki huyu ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi ya Mungu. Acha nimpe kiriba, nimpe suti, nimpe viatu, nimpe hela kanue maki, nitoe sadaka hii, baraka zile zinarudi kwako. Yaani unapombariki mtu umsaidie, unajibariki wewe. Kwa hiyo mwenye masikio na asikie.
Nasikie. Na siku hizi watumishi wa Mungu hawatoi tena vizuri.
Unakuta hata kumtolea mchungaji kwa labda tumpe mchungaji suti msaidie, kwamba tukimpa hivi atajiona. Tukitoa pesa na zikula yeye mchungaji, kumbe hamna, zinakula kanisa.
Haleluya.
Ujumbe mzuri sana wa mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Nafikiri umenichomekea natosha. Au kuna ile la kuchomeka?
Basi asante sana baba. Mkono hata wa baraka baba.
Ubarikiwe sana watazamaji wetu.
Amina, amina.
Bye bye.
Amina. Bye bye. Mungu akubariki sana baba.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.